Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya ugomvi mkubwa kati ya Zuchu pamoja na mtangazaji Juma Lokole, mambo mengi sana yameweza kutokea ikiwemo Zuchu kuamua kuachana kabisa na msanii Diamond Platnumz, lakini pia Juma Lokole aliamua kuandika barua yake ya kuacha kazi, na mpaka dakika hii hatujafahamu mwafaka wa Juma Lokole umefikia wapi na media nzima ya Wasafi. Lakini pia Zuchu aliamua kuishtaki media ya Wasafi na mpaka dakika hii basi kesi hiyo ipo mahakamani, na Zuchu ameendelea kusimamia msimamo wake bila kuangalia nyuma, lakini pia penzi lake na msanii Diamond Platnumz tunaweza kusema tayari limeyeyuka, yani wawili hawa hawapo pamoja tena. Zuchu ameamua kufanya maamuzi yake yeye kama mwanamke, kuamua kuachana na msanii Diamond, lakini pia kuondoka katika record label ya WCB Wasafi ili mradi tu aende akaangalie maisha yake mengine nje ya record label ya WCB Wasafi. Sasa baada ya Zuchu kuthibitisha swala hilo wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwani aliandika ujumbe mrefu sana kuwa anahitaji kuishtaki media ya Wasafi, kwani kipindi cha Mashamsham ambacho alikuwa akikiendesha Juma Lokole kimekuwa ni kipindi ambacho kinamdhalilisha yeye kama mwanamke, lakini pia kinamsababishia matatizo ya kisaikolojia ambayo yanapelekea kushindwa kabisa kujiamini katika kazi yake ya sanaa ya muziki. Sasa baada ya mambo yote hayo, msanii Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kuingilia, na mpaka dakika hii unaambiwa Diamond anaendelea na mambo yake kama kawaida bila kumfuatilia Zuchu. Ameamua kumwacha Zuchu afanye ambacho anataka kukifanya. Tunajua kwa sasa hivi ni msimu mpya wa Young Famous African, zile video ambazo tumekuwa tukiziona kwenye mitandao ya kijamii ni kama mchezo fulani hivi Diamond anafanya na wasanii wengine wakubwa na watu maarufu ikiwemo Zari pamoja na mpenzi wake Shakib. Tumeshuhudia video hizo kwenye Netflix na msanii Diamond anaendelea kufanya mambo yake bila kumfuatilia Zuchu kitu gani ambacho ameamua kukifanya kwa sasa hivi. Tunaweza kuona kuwa msanii Diamond ameamua kumpuuzia Zuchu na kumwacha afanye kile kitu ambacho anakitaka yeye mwenyewe, kwa sababu amechoka kumbembeleza lakini pia kumsababisha awe kama mtu mzima. Msanii Diamond aliwahi kuongea waziwazi na kudai kuwa alishawahi kuongea na Zuchu na kumwambia aachane kabisa na mambo ya mitandao, akiendelea kuyafuatilia na huku ukiangalia yeye ni msanii mara kadhaa anaongelewa vibaya, anaongelewa vizuri, akifuatilia ataumia sana. Lakini Zuchu ni kama vile hakuwahi kumsikiliza msanii Diamond, na ndiyo maana mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kukaa kimya na kumwacha afanye vile ambavyo anahitaji kufanya. Kama anahitaji kuondoka basi Diamond anaona ni sawa, na kama akibaki basi itakuwa ni sawa pia. Sasa siku ya leo Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na penzi kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Mama Dangote amekuwa akisikia watu wengi sana wanaongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa yeye ndiyo chanzo kikuu cha ugomvi wa Diamond pamoja na Zuchu, kwani inasemekana yeye hampendi Zuchu. Yaani mtu ambaye Mama Dangote anampenda basi ni Zari the Boss Lady, lakini Zuchu hajawahi kabisa kukubaliwa na mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. Sasa siku ya leo katika moja ya interview, Mama Dangote ameulizwa swali hilo kuwa kuna ukweli wowote kuhusiana na taarifa ya yeye kumchukia mpenzi wa mtoto wake ambaye ni Zuchu. Mama Dangote kwanza swali hilo aliweza kulishangaa, lakini pia akadai yeye kama mama hana mamlaka ya kumzuia mtoto wake au kumkataza kuwa na mwanamke yeyote yule ambaye anamtaka. Lakini pia kitu kingine ambacho Mama Dangote alikizungumzia, alidai kuwa msanii Diamond yeye ni mtu mzima kwa sasa hivi, hawezi kumpangia maamuzi ya aina yoyote. Kwa hiyo taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa yeye alikuwa hampendi Zuchu na anamkataza msanii Diamond kuwa na Zuchu, Mama Dangote amedai sio taarifa za ukweli. Lakini kitu kingine ambacho Mama Dangote aliulizwa ni vipi kuhusiana na tetesi za Zuchu kuachana na mtoto wake ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Tetesi hizo ni kweli au kuna kiki tu ambazo zinafanywa na Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz? Mama Dangote ameamua siku ya leo kumwaga ukweli wote kuhusiana na Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Amedai kuwa wawili hao wamekuwa wakiachana na kurudiana, na lakini kwa kipindi hiki imekuwa ni kitu ambacho kipo serious sana, tofauti na siku zingine zote ambazo wamewahi kuwaona wawili hawa, kwani Zuchu ameonekana yupo serious kwa sababu ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utaweza kuona amewa unfollow wale watu wote ambao wapo karibu na msanii Diamond, lakini pia msanii Diamond na yeye pia ametolewa kwenye listi ya watu ambao Zuchu aliwafollow kwenye ukurasa wa Instagram. Sasa Mama Dangote amedai kuwa Zuchu kwa sasa hivi yupo serious na ameweka nia kweli ya kuachana na msanii Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote yeye amedai hajajua ni sababu ipi ambayo imempelekea Zuchu akaamua kuwa serious kiasi hichi na kuamua kuachana kabisa na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia Mama Dangote amedai kuwa Diamond yeye hajamwambia kitu chochote kuhusiana na kuachana na Zuchu, hivyo basi hawezi kutoa majibu ya uhakika sana kuwa wameachana, lakini amenaona dalili ambazo zinaendelea. Ukiangalia Mama Dangote amedai walikuwa wakiishi na Zuchu nyumba moja, lakini kwa sasa hivi Zuchu ameondoka na ameenda kujitegemea mwenyewe, na hicho ni kigezo kingine ambacho kimewasababisha hata wao waamini kweli Zuchu kwa kipindi hichi ameamua kwenda mbele na wala hahitaji tena kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Lakini swali lingine Mama Dangote ambalo aliulizwa ni kuwa aliwahi kusema katika siku ya kuzaliwa ya msanii Diamond kuwa anatamani sana msanii Diamond Platnumz aoe mwanamke mwenye maadili, lakini pia mwanamke mwenye stara na anayeswali sana. Sasa akaulizwa anafikiri Zuchu alikuwa ana sifa hizo ambazo yeye alizitaja au alikuwa anamaanisha nini kwa kusema kauli ile mbele ya Zuchu, lakini pia mbele ya wasanii wenzake na msanii Diamond Platnumz. Mama Dangote yeye alidai yeye kama mama wa msanii Diamond Platnumz anatamani sana apate mkwe ambaye ana maadili ya kidini, lakini pia mke ambaye ana stara, yani mwanamke fulani hivi ambaye anajistiri kimavazi, tofauti ambavyo watu walikuwa wakifikiria labda msanii Diamond kwa ajili ni msanii ataoa tu mwanamke ambaye yupo ovyo ovyo, ambaye hajistiri na wala haswali. Lakini Mama Dangote yeye ni malengo yake makubwa awe na mkwe kama huyo. Lakini akajibu kuwa Zuchu yeye hana hizo sifa, lakini huenda labda kwa kusikia kauli ile Zuchu angeanza kujirekebisha kwa kuvaa stara, lakini kwa upande wetu sisi tunaona kwa Zuchu itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu Zuchu ni msanii wa sanaa ya muziki na wasanii tunajua namna ambavyo maisha yao wanaishi kwenye mitandao ya kijamii. Huenda Zuchu angejistiri tu akiwa ndani, lakini akitoka na kwenda kazini kwake au kwenye kazi zake za sanaa ya muziki ni lazima atavaa kama msanii. Lakini Mama Dangote yeye akaongea na kudai kuwa ule ujumbe ulikuwa haujamlenga mtu yoyote, niliongea tu kama mama namna ambavyo natamani mkwe wangu wa baadaye awe. Lakini Mama Dangote ameongezea na kudai kuwa sisi wanawake tumeumbiwa uvumilivu, hivyo basi kitu cha pekee ambacho Zuchu angetakiwa awe nacho kwa msanii Diamond basi ni kumvumilia. Lakini sababu nyingine ambayo Mama Dangote aliiongelea ambayo anahisi imepelekea Zuchu pamoja na Diamond kuachana, basi anadai kuwa Zuchu yeye alikuwa akitamani sana kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz kwa haraka sana, lakini Diamond yeye alikuwa bado hayupo tayari, na hiyo yote ni kutokana na mipango ambayo Diamond mipango yako hakuiweka sawa. Ukiangalia Diamond kwa sasa hivi anafanya show nyingi sana nje ya nchi, lakini pia anaendelea na masuala yake ya kushuti video za Young Famous ambazo ziko kule Netflix, na wote tumeshuhudia swala hilo. Lakini Zuchu yeye alikuwa akihitaji kuolewa haraka haraka kabla ya Ramadhani. Sasa msanii Diamond Platnumz alionekana hayupo tayari, na ndiyo maana Zuchu uvumilivu umemshinda. Lakini Mama Dangote alimuhusia Zuchu kuwa Huenda angekuwa mvumilivu, msanii Diamond Platnumz alikuwa na malengo naye makubwa sana, na ndoa ingefungwa hadharani na watu wote wangeweza kushuhudia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.